Okay, karibu sana kwa BARIKIWA TV ya mko na Sam Charles. Leo tunaenda kuzungumzia kuhusu maneno ya family reunification au family sponsorship kwa nchi tatu: Canada, Marekani na Australia. Watu wengi wameniuliza maswali nyingi sana, naweza fanyaje ili niweze kufanya kazi Marekani, Canada au Australia? Lakini wameshindwa kujua kwamba watu wengi ambao wako huko majuu walikuja katika njia tofauti sana. Sio kwa mambo ya kazi peke yake. Ndio wewe unataka kazi ambayo iko tayari, lakini kuna wengine walikuja kwanza katika njia zingine, then baadaye wakajikuta katika mambo ya kazi. Sasa wewe ambao unanisikiliza, hautaki hiyo kitu, hautaki hizo story, unataka tu mambo ya haraka haraka. Yani unataka ujikute tu sahi Canada uanze kufanya kazi. Mwingine anataka ajikute tu Marekani sahi aanze kufanya kazi, mwingine Australia aanze kufanya kazi. Hiyo ni vizuri na haujakosea kiukweli, uko sahihi. Basi siku ya leo nataka nikueleze kidogo tu kuhusu mambo ya family reunification. Yani unaweza kuwa kuna ndugu au rafiki tu, si lazima uwe ndugu, hata rafiki anaweza kusaidia, anakusponsor, unajikuta Marekani au Canada au Australia hata bila malipo. Sababu mimi opportunities ambazo nawapea kila wakati ni opportunity ambazo hazihitaji malipo, ni kwa bure tu. Lakini jua ya kwamba hizi nchi tatu ziko tofauti na sheria za immigration ya hizi nchi ni tofauti pia. Yaani ile kitu ambayo inafanyika Marekani sio lazima ifanyike Australia au sio lazima ifanyike Canada. Yaani wanaongozwa kwa sheria tofauti tofauti kwa mambo ya immigration. Sijui ni nchi gani unataka, sijui ni nchi gani umepangilia au ndoto yako inaelekea wapi, lakini jua ya kwamba inawezekana. Na leo nitakufafanulia zaidi kiundani kuhusu njia ya kuweza kukutana na ndugu yako ambaye anayekuwa Marekani au anaweza kuwa Canada au anayekuwa Australia. Hiyo yote inawezekana kiukweli. Acha tuende pamoja. Yeah, tunaanza kwanza na nchi ya Canada. Labda kuna ndugu na sasa hivi unajiuliza swali, ni nani anaweza kunisaidia ili niweze kumkuta huko ama kunisponsor? Nani anaweza kunisponsor mimi? Labda niko Afrika nikiwa na ndugu Canada, je, naweza kupewa sponsorship? Yes, inawezekana. Ukiwa na ndugu Canada anaweza akakusponsor na unamkuta Canada bila malipo yoyote. Acha tuone mtu ambaye anaweza akakusponsor ili uweze kuishi au umkute Canada na upewe permanent residency, mfano mke wako au mume wako. Hiyo ni process rahisi sana na ni process ambayo inafanyika mara nyingi sana katika immigration ya Canada, inakubaliwa direct. Yaani mke wako au mume wako anaweza akakuitisha Canada na unaenda unakaa Canada muda wako wote bila shida yote, na hakuna mtu ambaye atakusumbua my friend. Hiyo ni process nzuri sana. Tukisema mke wako au mume wako ni aina gani ya mtu? Sababu kuna vile immigration law, yani sheria ya immigration ina define mke wako ni nani au mume wako ni nani. Acha tuone sasa pia na wewe utaelewa aje hii kitu. Mke wako ni yule ambaye umeoa kirasmi kwa mambo ya kiserikali, labda mko naye marriage certificate. Huyo ni mke wako, anaweza akakusponsor, au ni mume wako anaweza akakusponsor kuja Canada. Pia hata yule mtu ambaye mmekaa naye zaidi ya miezi 12, mkazaa watoto, mkajuana kiukweli, huyo pia anaweza akakusponsor ili uweze kukutana naye katika nchi ya Canada. Isitoshe ndugu yangu, pia kuna mtu ambaye labda mlikutana mkakubaliana kwamba nyinyi mko partners, eh? Yaani mko mke na mume, au tuseme kwa mfano partners, sababu hii serikali ya Canada inakubali sexual orientation, kwa mfano hao watu wa LGBTQ. Mnaweza kuwa mko partners na mkaachana ajili ya mambo ya vita ambayo umepitia ama persecution, mko kwa pamoja. Huyo mtu anaweza akakuitisha, unasema huyu ni mke wangu au ni partner wangu, so wanaitana partner. Anaweza akakuitisha Canada na unaenda Canada, unakaa huko, unakuwa permanent resident Canada. Okay, acha tuendelee pia. Mtu mwingine wa pili ambaye anaweza kukuitisha Canada ni mtoto wako. Mtoto wako anaweza akakuitisha Canada, anaweza akakusponsor na unafika Canada bila shida yoyote. Zaidi tuangalie ni aina gani ya mtoto, sababu watoto wako wengi pia nao, na kuna vile sheria ya immigration ina define mtoto. Mtoto ni nani ambaye anaweza kukubali, yani zaidi mtoto ambaye umejizalia au tunaita biological au adopted children sorry, yani au wanaweza wakakuitisha mara moja bila shida yote. Pia Mtoto wa partner yako pia, mtoto wa partner yako. Tukisema partner, nakumbuka kwa mfano wale watu wa LGBTQ, yani unaweza kuwa mwanamke kwa mwanamke wanaoana na huyo mwanamke mwingine ako na mtoto, au pia mke wako amezaa mtoto mwingine kando, bado huyo ni mtoto wako, anaweza akakuitisha, unaweza kumuitisha, anaweza kuja, lakini huyo mtoto anatakiwa awe chini ya miaka 22, okay? Au akiwa na miaka zaidi ya 22, huyo mtoto basi anatakiwa au amejipanga kiukweli kipesa, au ni mtoto ambaye anafanya kazi kwa sasa na ako sawa kiuchumi. Huyo mtoto kiukweli anaweza akakuitisha, au awe ni mtoto ambaye ako physically vizuri na ana afya nzuri kabisa. Huyo mtoto kiukweli anaweza akakuitisha na utamkuta Canada na mtaishi pamoja bila shida yote. Acha tuone watu wengine. Aina ya ndugu mwingine ambaye anaweza akakuitisha Canada ni wazazi. Okay? Wazazi wako wanaweza wakakuitisha Canada pia, na wazazi wa wazazi wako wanaweza wakakuitisha Canada, lakini angalisho sana. Kwa sasa kufuatana na sheria ambayo imetolewa na IRCC ya hii mwaka ya 2026, inasemekana kwamba kuna kuwa idadi nyingi sana za application ya wazazi wengi. Wazazi wengi wameitisha watoto zao, na kwa hiyo inaonekana kuna yani idadi kubwa sana ya application. Kwa hiyo IRCC imesimamisha kwanza kwa hii aina ya sponsorship haipokei kwa sasa, haipokei. Yani mzazi kwa sasa hawezi kuitisha mtoto wake. Sio sababu haiwezekani, hapana, ni kwa sababu IRCC imesimamisha na hawataki waweze kuingia, yani inataka kwanza imalizane na hiyo idadi ambayo wako nayo ili waanze ku process new application, yani application za mpya. So na sio kwa ubaya, wanasema wako na idadi zaidi ya application zaidi ya 400,000 ambazo ziko kwa meza, so wanataka waishughulikie kiukweli ili waweze kuprocess na mambo mengine. So na labda unajiuliza kwa sasa ni nani ambaye hawezi akakusponsor? Acha tuone polepole. Kuna mtu ambaye hawezi akakusponsor akiwa Canada, ijapokuwa ni ndugu yako, lakini hawezi, hana mamlaka kiukweli, na kufuatana na sheria ya Canada wamekataa. Tuangalie ni nani. Wa kwanza ni kaka yako, dada yako, huyo hawezi kiukweli kukusponsor Canada. Pia anti yako, yani shangazi yako, anko yako, mjomba wako, pia binamu yako, yani kazini yako, hawezi akakusponsor uweze kumkuta katika nchi ya Canada. Hiyo ni shida kiukweli ya ama mtoto mwingine yeyote ambaye sio wako hawezi akakuitisha Canada. Hiyo ni kitu ambayo inaeleweka kiukweli. Sawa. Sasa kitu ambayo utajua ni kwamba serikali ya Canada inakubali na inatambua yani family za watu, yani partners ambao watu ambao wako na umbo moja, okay? Tunasema same sex partners, inatambua hiyo kitu kisheria yao, yeah. Najua utakuwa na swali, tafadhali usisahau kusubscribe kwa Barikiwa TV, pia kwa Sam Charles huko TikTok. Barikiwa TV ni YouTube. Tutakupea habari nyingi sana, na ukiwa na swali yoyote kuhusu maneno ambayo tunazungumzia, tafadhali usisite kutuuliza. Acha tuende mara moja Marekani tuone ni nini tofauti zaidi. So kumbuka kwamba Marekani iko tofauti na Canada kwa mambo ya sheria na system za nchi hizi mbili ziko tofauti completely. Acha tuone Marekani ni nani ambaye anaweza akakusponsor ili uweze kumkuta Marekani. Kumbuka kwamba watu wengi sana wa Afrika wengi wako Marekani, wengine wako Canada, wengine Australia, na walifika katika njia tofauti na kwa sasa wanafanya kazi. Ijapokuwa wewe unaitisha kazi, unataka kazi direct, utoke Africa ukuje Marekani au Canada au Australia uanze kufanya kazi direct, usahau kwamba kuna utaratibu nyingi sana ambazo zinafuata na kufuatana na mambo ya immigration, pia kufuatana na sheria zinazoongoza mambo ya kazi katika nchi hizi tatu. Lakini sasa wewe unataka mambo ya haraka, na hapo ndipo kunakuwa changamoto, na watu ambao wako huko wanajaribu kukueleza ukweli, lakini hutaki kusikia. Acha tuende katika nchi ya Marekani. Nchi ya Marekani pia inawezekana ukiwa na ndugu anaweza akakuitisha, anaweza akakusponsor uweze kumkuta katika nchi ya Marekani, na pia unaweza kupata green card kwa njia ambayo iko rahisi. Acha tuone mtu gani wa kwanza. Mtu wa kwanza ni spouse, yani mke wako au mume wako. Oh my God, hii process inaenda haraka sana. Ikiwa uko na mume ambaye iko Marekani au mke ambaye iko Marekani, basi anaweza kukuitisha kwa njia rahisi sana, na hii process haichukui muda kikweli, iko legal, haichukui muda. Pia mtoto wako anaweza akakuitisha Marekani zaidi ikiwa ni mtoto ambaye iko chini ya miaka 21, au mtoto ambaye hajawahi kuoa au kuolewa, huyo anaweza akakuitisha katika nchi ya Marekani. Tena hiyo ni rahisi sana na inaenda haraka hiyo process, haichukui muda kiukweli. Pia acha tuangalie ni nani ya pia zaidi akikuwa ni pia hata mtoto wa miaka 21 na zaidi, ikiwa labda ameshaoa au kuolewa, lakini ujue hiyo process inachukua muda mrefu sana, inakaa, na hiyo ndio problem. Pia mtu ambaye anaweza kuitisha katika nchi ya Marekani, mfano wazazi. Wazazi wanaweza kuitisha katika nchi ya Marekani vizuri sana zaidi ikiwa wazazi wako ni raia tayari wa Marekani. Okay? Ikiwa ni wa raia tayari wa Marekani wanaweza kukuitisha. Okay? Pia ndugu zako wanaweza kuitisha katika nchi ya Marekani, okay? Zaidi ikiwa ndugu zako, kwa mfano kaka yako, dada yako anaweza kuitisha ikiwa zaidi wao wameshakuwa raia wa Marekani na pia wako na umri wa zaidi ya miaka 21. Watu hao wanaweza kuitisha katika nchi ya Marekani vizuri sana bila shida yoyote. Okay, lakini muda unakaa kiukweli, inachelewa, process hii inachelewa sana. Inaweza fika hata miaka 10 hata 15, na hiyo ni shida kiukweli. Ukisubiria tu uweze kuchukuliwa upeleke katika nchi ya Marekani, haina haraka. Hizi process zote ambazo za kukuhamisha kutoka nchi fulani kuja katika nchi nyingine, zaidi hizi nchi tatu ambazo nazungumzia siku ya leo, hakuna process rahisi, zote ni ngumu na zinachukua muda kiukweli. Na pia usishangae, tofauti na watu hawa kuwa raia wa Marekani, kuna status nyingine tunaita permanent resident, yani wako na green card, bado wanaweza kuitisha. Acha tuone ni aina gani ya watu ambao wanaweza kuitisha ijapokuwa bado wako Marekani na status nyingine. Kwa mfano mke wako au mume wako, hata kama yeye si raia wa Marekani, lakini ako na permanent residency, yani ako na green card, anaweza akakuitisha Marekani akakusponsor vizuri sana. Pia watoto ambao hawajaolewa au kuoa, hata kama wako na permanent residency tu peke yake, anaweza akakuitisha vizuri sana. Okay? Zaidi wale ambao wako na chini ya miaka 21. Mtu gani ambaye hawezi akakuitisha Marekani ikiwa yeye ako na green card? Yeye si raia wa Marekani lakini ako na green card. Zaidi wazazi wako, ikiwa wazazi wako wako na green card, hawawezi wakakuitisha Marekani. Pia watoto wako ambao wameoa tayari ama kuolewa, ikiwa uko na watoto ambao wameoa ama kuolewa wako Marekani, hawawezi wakakuitisha sababu wako na green card. Pia kaka yako, dada yako hawezi akakuitisha Marekani ikiwa yeye ako na green card, lakini ikiwa ni raia anaweza akakuitisha, my friend. Good. So hapo ndipo kuna tofauti sasa kati ya Marekani na Canada. Ukiangalia sheria ya Marekani inakuwa rahisi sana na haiko makali tukilinganisha na sheria ya immigration ya Canada. Sababu Marekani ukiwa na green card kama ni mke wako anaweza akakuitisha, kitu ambacho tofauti na Canada. Okay, yani pia ukiwa na dada yako, kaka yako anaweza akakuitisha Marekani kama yeye ni raia wa Marekani tayari, kitu ambayo iko different na Canada. So acha tuone sasa pia hii kitu inaitwa same sex, yani watu ambao wanachangia umbo. Pia serikali ya Marekani inakubali hao watu zaidi kama ni mke na mwanamke na mwanamke ambao wameoana au mwanaume na mwanaume ambao wameoana, serikali ya Marekani inakubali hiyo kitu. Yeah. Acha tuone sasa katika nchi ya Australia ni kitu gani, sababu nchi ya Australia tulikuwa bado kuizungumzia mara nyingi sana, lakini acha tuzungumzie kidogo tu, na najua kwamba kuna watu ambao wako na ndugu Australia, wengine New Zealand. Okay, sasa acha tuone utaratibu kidogo ambayo inasaidia kwa wale watu ambao wako na ndugu Australia. Unaweza fanya nini ili uweze kukutana na ndugu zako waweze wakakusponsor leo ama kesho, labda mchangie maisha kwa pamoja. Acha tuone ni aina gani ya watu ambao wanaweza kukusaidia. Cha kwanza, mtu ambaye anaweza ku reunite under Australian law kufuatana na sheria ya Australia ambayo imekubaliwa katika mwaka huu wa 2026. Yeah, okay. Wa kwanza ni partner. Yani kuna partner, kwa mfano mke wako, mume wako, hiyo inashuka katika visa ambayo inaitwa partner visa ambayo iko subclass 820, 820 na 801. Okay, sitafasiria zaidi kiundani. Kwanza zaidi, ikiwa mke wako au mume wako ana uraia wa Australia au ana PR, yani permanent residency ya Australia, anaweza akakuitisha Australia na kukusponsor. Yani hii sheria haina makali sana kama ya Canada. Iko poa. Pia hata raia wa New Zealand anaweza akakusponsor pia. Anaweza akakusponsor kama ni mke wako au kama ni mume wako, anaweza akakuitisha, unamkuta.
Pia hata partner wako ambao tunaita de facto partner, yani mtu ambaye mmekuwa naye uhusiano kwa zaidi ya miezi 12, basi huyo anaweza akakuitisha katika nchi ya Australia au New Zealand. Hata same sex partners, yani wale watu tunasema mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume, yani serikali ya Australia inakubali pia. Acha tuone zaidi wana requirement, yani wanakuanga na hizo conditions, eh? Si kila mtu. Leo hapo kama wewe uko na ndugu Australia, my friend, uko na mke wako ambaye alienda Australia kwa muda mrefu na akakusahau, leo nataka ni kuangushia habari, usikae kimya ndugu yangu, mwambie ndugu, brother, ni aje ndugu yangu, ni aje. Ehe. Pia kuna yani mtoto anaweza zaidi mtoto ambaye umezaa au mtoto ambaye labda umeadopt, yani umekubali ukakaa naye ukasema huyu ni mtoto wangu, yani umechukua kabisa kama mtoto wako, huyo mtu anaweza akakuitisha Australia vizuri sana. Pia step children, yani mtoto wa mke wako au mtoto wa mume wako anaweza akakuitisha Australia, anaweza akakusponsor, na hiyo ni katika visa inaitwa child visa katika subclass ya 102 au 101 au 802. Hiyo ni kitu iko open kiukweli. Ya iko sawa Australia, kumbe iko sawa, lakini wana masharti yao zaidi. Mtoto gani tuseme? Mtoto anatakiwa kuwa na chini ya miaka 18, okay, au chini ya miaka 25 ikiwa ni mwanafunzi ambaye anasoma huko Australia na ambaye anajitegemea kwa mambo ya kipesa. Angalisho sana, hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kuzingatia my friend. Yeah. Pia inawezekana katika nchi ya Australia kufuatana na immigration, yani sheria ya immigration, mzazi pia anaweza akakusponsor ili uweze kukuja katika nchi ya Australia na ukae utulie na upewe PR kwa njia iko rahisi, kwa bure bila malipo. Lakini nataka nikuonyeshe kwanza kitu sahihi ambayo labda itakushtua kidogo. Unaweza ukasponsor mzazi wako na kuja Australia zaidi ikiwa wewe ni raia wa Australia tayari. Hiyo ni kitu unatakiwa kujua. Zaidi kuna kuanga test ya family ambayo unatakiwa kufanya ili waweze kujua kwamba wewe kiukweli unaweza kumsponsor mzazi wako. Na zaidi wanapendelea waweze kujua kwamba ikiwa unataka kumuitisha mzazi wako, inasemekana kwamba zaidi ionyeshe kwamba zaidi ya watoto wengi wa huyo mzazi wanaishi katika nchi ya Australia. Hapo ni kitu rahisi sana. Kuna aina tofauti za visa ambazo tunaweza tumia ili uweze kumuitisha ndugu yako au mzazi wako Australia. Zaidi kuna contributory parent. Hiyo kiukweli utatoa pesa nyingi sana ili uweze kuprocess, yani iweze kukubaliwa kumuitisha mama yako baba yako Australia. Zaidi utatoa pesa kama vile 50,000 US dollar, yani dola 50,000 yeah, zaidi za Kiaustralia. Na process inachukua either kati ya mwaka moja hadi miaka 2. Yeah, hiyo sio rahisi. Na pia kuna hii no contributory parent na inachukua dola 5,000 na process inachukua miaka 2 hadi 3. Na ingine inaitwa sponsored parent, nitakufasiria zaidi kiundani baadaye, ama ukiwa na swali nitakufasiria baadaye ukiweka kwa comment, ambayo inachukua hiyo ni bure, hakuna malipo yote, lakini process ni ndefu sana, inaweza chukua hadi miaka 10. Hiyo kitu sio rahisi sana. Kuna visa zingine tofauti za familia ambazo zinapatikana, ziko available kwa maneno ya Australia. Yani mzazi wa, yani parent, yani kuna mtu mwingine ambaye kwa Australia anaweza akakusponsor vizuri sana zaidi wandugu ambao wako Australia, zaidi ikiwa ni wandugu wa karibu sana tuseme ikiwa labda kuna wandugu ambao ni orphans, inawezekana pia, na kuna hiyo visa inaitwa orphan relative visa. Australia kuna category nyingi tofauti za visa. Australia kuna category nyingi sana za visa, na hiyo kiukweli ni vizuri zaidi ikiwa labda inarahisisha, lakini inasemekana kwamba Australia huwezi kumsponsor kaka yako dada yako. Oh my God, huwezi kumsponsor kaka yako dada yako.
Lakini wazazi ni sawa, watoto ni sawa, same sex partners, yani ile maneno ya LGBTQ hiyo iko sawa. Oh my friend, kuna kashida. Labda ulianza kufikiria sasa, oh my God, niko na ndugu yangu Australia, niko na auntie yangu, uncle yangu, I work. Yani uncle yako, dada yako, kaka yako, sister yako, brother yako, haiwezekani uweze kuwaitisha au kuwa sponsor Australia. Hiyo kitu haiwezekani my friend. Ayayayayaya. Hayayayayaya. Hiyo kitu haiwezekani my friend. Australia inabaki tu ikiwa Australia. Hawataki maneno mengi. Lakini sasa mujibu ni kwako. Kati ya hizi sheria za immigration Marekani, Australia na Canada, wewe unaona ni wapi ambapo ni rahisi sana ndugu yako aweze kukuitisha? Wewe sasa hivi unafikiria tu kazi, eh? Unafikiria oh, nataka kazi, nataka kazi, nataka kazi, nataka niende huko. Australia, Canada, Marekani sio nchi kama za Gulf, sio nchi kama Saudi Arabia, sio nchi kama Oman, sio nchi kama Lebanon, sio nchi kama Qatar au Dubai. Hii ni nchi zingine ambazo ziko kwa level ya juu sana. Hizi nchi zimeshamaliza. Sio nchi kama India ama Sri Lanka, sio China, sababu mnasifia China, China ni bure. Hizi nchi zimemaliza kwa mambo ya economy, kwa mambo ya technology, mambo ya development, mambo ya yani hizi nchi tatu zimejipata kabisa nafasi pazuri. That is why mimi nazungumzia hizi nchi tatu sana. Ukinikujia na maneno ya Germany au Ufaransa, sitakwambia kitu my friend. Sijui kitu chochote kuhusu hizo nchi zingine. Lakini ukiniambia Australia, uniambie Canada, uniambie Marekani, tutaenda vizuri kwa lugha. Hizi nchi tatu zimeendelea, wanahitaji wafanyakazi kila wakati, wako na opportunity, wana share na watu. Kazi ni kwako, jaribu bahati yako. Wengi wanatafuta kazi, pia mashirika, makampuni katika hizi nchi zinakuhitaji, zinahitaji mtu kama wewe, but uko wapi sasa? Wanakutafuta. Come, jaribu bahati yako, tafuta kazi, tafuta uhusiano na hao watu. Unajua kitu muhimu zaidi ni kutengeneza kwanza uhusiano, na hiyo ndio kitu tunaambia watu. Ukitaka opportunity za kuja huku majuu, yani Australia, Canada, Marekani, tafuta opportunity, tafuta uhusiano mzuri kwanza na watu. Zaidi uhusiano na watu ambao wametangulia tayari. Kama uko na rafiki, uko na boyfriend, uko na girlfriend, tengeneza uhusiano mzuri. Baadaye umuitishe, umwambie nahitaji tukutane sasa. Zaidi nchi kama Marekani ambayo inakubali unaweza kumsponsor rafiki zaidi kwa mambo ya mapenzi. Sijasema kwamba zaidi kwa mambo ya mahusiano. Sijamaanisha kwamba rafiki tu wa kawaida ati niko na rafiki yangu. Rafiki kwa mfano girlfriend, boyfriend, fiancé, zaidi fiancé. Huyu anaweza akakuitisha vizuri sana bila shida yote, kufuatana na sheria ya immigration ya Marekani. Hakuna shida yote. Yaani ukiangukia unapata mtu ambaye yuko Marekani na huyo mtu amekupenda, si lazima muoane ili aweze kukuitisha. Hata kama mjaoana, mjafanya ndoa, mjafanya harusi, huyo mtu anaweza akakuitisha na utakuja tena vizuri sana bila shida yoyote. Hiyo ni Marekani. Lakini Canada inasemekana kwamba mtu pia anaweza zaidi mume wako, mke wako, ikiwa ni raia wa Canada, anaweza akakuitisha kwa njia rahisi. Sasa wewe uko hapo unatafuta kazi, ndio uko sahihi. Na mimi niko hapa kukushauri ndugu yangu. Ukiwa na swali yoyote tu kuhusu maneno ya kazi, maneno ya kujipanga kimaisha, mimi nitakushauri tu. Sina ubaya, sina shida na mtu, nitakushauri. Tunakuombea kila wakati, nao pia ufanyikishe maisha kwa njia moja ama nyingine. Malengo yako yaweze kutimia. Sijui lengo yako ni ya kwenda wapi, sijui ya kufanya kazi wapi, lakini nakwambia fuata video zangu vizuri kila wakati. Fuata video zangu vizuri na kushauri sana kuhusu opportunity. Ninakufunza zaidi kuhusu namna ya kutoboa, namna ya kwenda majuu, namna ya kupata kazi majuu. Ninakufunza, sihitaji malipo, ninakufunza tu, na process zote ambazo nakufunza zinakuwa ni za bure bila malipo yoyote. Siwezi kufunza kitu ambacho kitakushika kwa shingo au kitu ambacho hutaweza mwenyewe. So nahakikisha nakufunza kitu ambacho kiko possible, ambacho unaweza kuweza. Okay? Kitu ambacho kiko possible unaweza kuweza.
Ikiwa uko na juhudi ya kuandika, ikiwa uko na juhudi ya kufuatilia vitu kadhaa. Watu wengi wameshindwa kutengeneza uhusiano, yani relationship, wamefail, na wakati ambapo hii ni njia ambayo iko rahisi. Marafiki wengi wameniandikia, oh, Sam, nataka kwenda Canada, Australia, nataka kwenda Marekani kufanya kazi. Ndiyo, lakini hizi nchi si nchi kama zile za Arabuni, za Waarabu, ambao labda utatumia agency ikulete. Hakuna hizo vitu. Hapa tu hata kupata kazi ni process, my friend. Hata kama umeshafika huku, kupata kazi ni process ambayo sio kitu rahisi. Yani kichwa itauma, utafanya interview, watakupeleka peleka, utafanya sijui security check. Yani wanaangalia kwamba umewahi kuwa mtu, umewahi kufanya crime, umewahi kufanya kitu chochote kibaya. Baada ya kukuchunguza utapitia mambo mengine, kwa mfano drug test, waangalie kwamba umewahi kutumia drugs. Hizo vitu zote, hebu fikiria, utapitia hizo vitu zote ili uweze kubaliwa. Alafu tofauti na hiyo kuangalia hizo vitu, waangalie kwamba wewe ni mtu mzuri, bado watakuchunguza, waangalie experience, utafanya interview, utafanya vitu kadhaa kadhaa. Vitu ni vingi sana utafanya ili uweze kubaliwa kuwa, yani kufanya kazi Canada, Marekani au Australia. Baadaye utajaza, utafanya onboarding. Onboarding yenyewe kwanza inachukua kitu kama wiki 2. Oh my God. Sasa ikiwa wewe ni mtu ambaye hujasoma na hujui mambo ya kompyuta, nakwambia ndugu zangu, kabla unitishe ati oh Sam nipe connection ya job, soma kwanza Kiingereza, soma pia kompyuta. Sababu hizo ni vitu ni lazima. Nikikupea link nakwambia apply hapa, hakikisha before you apply uwe ni mtu ambao unajiamini kiukweli kwa Kiingereza na kompyuta. Na ikiwa labda huongei Kiingereza, ongea basi Kifaransa ikiwa wewe ni mtu ambao unavizia kwenda Canada. Lakini ikiwa wewe ni unavizia kwenda Marekani, hawana haja ya Kifaransa yako my friend, wana haja ya Kiingereza. Sasa ujue Kiingereza na ujue na kompyuta kwanza. Hizo ni vitu mbili ambazo zitakusaidia. Haijamaanisha kwamba ukijua hizo vitu mbili sasa wewe uko sawa, yani hauhitaji kitu kingine chochote. No. Bado utahitaji vitu vingine tofauti tofauti. Na unaweza fail hata kama unajua Kiingereza na kompyuta, unaweza fail kufuatana tu na sheria na utaratibu ya hiyo kampuni ambayo inakuitisha. So inabidi ujifunze zaidi vitu kama hiyo ili uweze kutembea vizuri kwa hii system ambayo iko huku majuu. So hii system yao kiukweli ni system ngumu sana. Ikiwa labda wewe ni mtu ambaye haujajipanga vizuri, haujasoma, utafail muda wowote. Wewe mtu ambaye umejipanga kiukweli na ili uweze kutoboa. Hiyo ndio ukweli tunakuambia ndugu yangu. Nakwambia uwe mtu ambaye umejipanga kiukweli kiundani, na nakuamini sana. Tafadhali tengeneza profile yako vizuri. Ikiwa labda uko TikTok, Facebook, YouTube, tengeneza profile yako vizuri. Acha, ondoa vitu vya private. Private haitakusaidia na kitu. Weka picha vizuri ambayo iko very clear, inaonyesha, yani picha ambayo inakuonyesha. Ondoa vitu, ondoa picha za viatu, picha sijui za nini ambavyo havitakusaidia. Kama kuna video ambazo hazikusaidii kwa akaunti yako, ondoa hizo vitu, ondoa, hazikusaidii. Saa hii sasa tuna train watu ambao wanajielewa, wanajua nini wanatafuta. Tunakutrain uweze kujua ni kitu gani unatafuta, so uwe ni mtu ambaye umejipanga vizuri. Tengeneza akaunti yako vizuri, iwe ya Facebook, iwe ya TikTok, iwe ya YouTube. Weka picha yako vizuri sana. Then anza kutafuta opportunity. Wasiliana mimi, tafuta mambo mengine tofauti, jaribu jaribu kufuata mafundisho yangu vizuri pole pole. Nikiweka video angalia vizuri kwamba inakugusa. Ikiwa haikugusi haina shida, achana nayo. Kuna wale ambao itagusa kiukweli, lakini ikiwa haikugusi kwa sasa unaachana nayo tu kando, unaendelea na zingine. Itafika kipindi tu nitaweka video ambayo itakugusa kufuatana na mahitaji yako ambayo uko nayo. Sababu mahitaji ziko tofauti. Kuna wale ambao wanahitaji labda wakuje kufanya kazi kupitia visa fulani. So itafika siku yako tu itakugusa na utasema, ah, hicho kitu nilikuwa nataka. Na mimi hiyo siku itafika, utapata ile kitu ambayo ulikuwa unataka, itakufikia. So andaa vitu vyako vizuri, andaa picha, andaa video, andaa kila kitu yote. Then tuanze kuongea vizuri. Mtu mwingine akikuandikia kwa majina yangu usikubali. Subscribe kwa YouTube, inaitwa ni Barikiwa TV, ili upate habari nyingi sana za kutosha na utapata utaratibu vile utakavyosaidika. Pia kwa Facebook ni Sam Charles, na pia kwa TikTok ni Sam Charles pia. Okay, asante na muwe na siku njema.